Wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado niko hapa kwenye tawi la Yanga, lakini kuna mshabiki wa Simba alikuwa anasikiliza ikamuuma kweli kweli, akasema haiwezekani mimi naingia hapa kwenye tawi la Yanga na mimi na langu la kuongea. Mama, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Swaumu Mvone au AKA Doki. Vigoa mzima anajulikana Doki.
Eh?
Ukiuliza Doki hata kuku anakuleta kwangu.
Sawa. Mama, leo timu yako inacheza.
Yaani sana, yani ushindi kwa wote, nguvu moja. Yaani tuna ushindi, tuna ushabiki hatari. Leo yani tubakishi kitu. Yaani tunataka goli 4.
Mfunge goli 4.
Tufunge 4. Sio moja, tunataka 4.
Nasikia eti nazi zimeisha masokoni huko.
Hapana, nazi mbona zipo? Hayo maneno ya watu hayo.
Nasikia michumvi kama yote eti huko uwanjani chumvi zimejaa, mambuzi nini, watu waende na vibakuli.
Nakwambiaje, kelele za mwenye nyumba zimshindi mpangaji kulala.
Usiniambie.
Habari ndo hiyo, lakini leo hatutoki kapa, lazima tutoke na goli 4 tu.
Kwa hiyo uwanjani hakuna chumvi wala hakuna ndimu, uongo tu.
Hakuna chumvi wala ndimu wala nazi ilovunjwa. Yaani ushindi tu, kwenda ushindi kwa kwenda mbele. Tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunajua tutatoka tu. Hatutoki pakavu, lazima tutoke na ushindi. Wewe unaona hali ya hewa hiyo?
Naiona.
Lazima ushindi tupate.
Simba unajiamini.
Yaani najiamini, yani kwa raha zote, yani najiamini kwa nguvu moja. Mshabiki damu wa Simba, nakwambia ukweli, mimi ndo Doki. Yaani leo lazima tushinde.
Huyu anaitwa Doki, MSHABIKI wa Simba huyo kindakindaki. Yaani Simba ipo kwenye damu yake.
Yaani ukinichanja tu Simba hapa. Yaani ukinigusi tu mimi Simba. Yaani unaambii kitu leo. Leo yani hatoki mtu, lazima tushinde, lazima.
Sasa kule kwao walikufunga magoli mawili. Kwa hiyo una uhakika huku lazima hawakutoki.
Yaani uko kwao kwao, hapa kwetu lazima tushinde. Lazima tuwafunge leo.
Na unaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Yaani naambia, yani ushindi kwa kwenda mbele, yani tukae kwa mkao wa kula tu, ushindi kwa kwenda mbele, Simba nguvu moja.
Kwa Yanga wanapiga piga kelele tu hapo.
Yaani kelele za Yanga sasa tushazizoea mbona?
Yaani upo kwenye tawi lao na ujali.
Yaani wale sijali na wala siogope. Yaani tushazizoea kelele zao. Yaani au kelele zao tu hazitusumbui sisi. Yaani sisi Simba tu. Simba oye!
Sawa. Mchezaji gani wa Simba ambaye akiwa uwanjani anacheza yani unamkubali sana? Au wote?
Yaani wote mimi nawakubali wote tu. Wote mimi nawakubali.
Wote unawaelewa.
Yaani wote mimi nawaelewa. Yaani wajitahidi leo, watupe furaha, yaani tufurahi kwa pamoja yani.
Wakunenepeshe
Yaani watunenepeshe, yani tunenepe, tuungurume.
kama Simba.
Yaani tuungurume kama mnyama tu. Yaani linapounguruma Simba Yesu unalijua? Sasa leo nataka tuungurume zaidi huko Benjamin huko. Yaani tuungurume kweli kweli yani. Tusimwogope mtu.
Hakuna ndimu wala pilipili.
Hakuna ndimu wala pilipili wala chumvi wala kichaa hakuna huko.
Huyo ni mshabiki wa Simba jamani, mwanamama anaitwa Doki, mshabiki wa Simba, nadhani mmemsikia. Ehe. Kwa hiyo unaenda uwanjani
Yaani mimi yani uwanjani siendi, najisikia vibaya. Lakini umeme ukirudi tupo nipo nyumbani naangalia kwenye TV yangu. Nishalipia kila kitu.
au sio?
Mambo yote kwenye kingamuzi cha Azam.
Hauna baya.
Sina baya, nishalipia 28,000 kamili. Yaani nakaa tu naangalia kila kitu. Yaani uko nyumbani kama niko uwanjani.
Au sio?
Nikitoka hapa naenda kuvaa jezi yangu. Yaani nilikuja dukani ndo nawakuta nyinyi, ningejua ningetinga basi.
Ukawakilisha.
Yaani kawakilisha, lakini bahati mbaya nimewakuta nyinyi na mimi nikasema hapo hapo, hebu ngoja nisikilize kuna nini? Kumbe kuna mambo ya ushabiki hapa. Basi mimi Simba damu. Yaani ukinikata mimi Simba.
Sawa.
Hata nikifungwa mimi nitalia, lakini Simba ile ile sibadiliki.
Asante sana Doki.
Na mimi nashukuru sana. Karibuni sana Chamazi, tumewapenda bure.
Sawa. Jamani, huyo ndo shabiki anaitwa Doki. Mshabiki lazima uchangamke.
Lazima uchangamke, uwe na vibe, sio unakaa tu kama unaona baridi na kuaje.
Uwe na vibe. Unapoza poza tu.
Kama unaumwa.
Tunaendelea na kipindi jamani, bado sijamaliza, bado niko hapa hapa Vigoa, niko kwenye tawi la Yanga. Tunaendelea na kipindi. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mzima?
Mzima sana.
Una haki ya kutosha.
Nayo.
Kwa majina mimi naitwa Asnati Msindi, natokea Sheikh Katoto TV. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabini Saidi, natokea hapa kwa Vigoa Chamali.
Natokea Vigoa. Mama, wewe ni mshabiki wa Yanga.
Yaani ni mshabiki kweli.
Yaani unaonekana. Leo wapinzani wako wanaenda kucheza mpira leo, mechi ya marudiano. Unawaombea nini?
Mimi washabiki wangu, yani watani wenzangu, yani sina la kuombea, naombea waende wakafungwe. Nataka wakafungwe kwa sababu wamezidi. Wana maneno wanaongea fyo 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 fyo. Kwa hiyo leo nataka mdomo mdomo ukakate mdomo.
Unataka wapigwe kama magoli mangapi?
Wapigwe ikiwezekana hata manne, kwa sababu wale ukiwapiga matatu umewatoa, mimi nataka niongeze na moja manne.
Unaongeza la ziada.
La ziada la nne. Wakapigwe.
Hivi mchezaji gani wa Simba ambao anakupaga mawazo sana, yani ukimuona kawekwa pale kwenye nani ya uchezaji?
Huyu Mkwala, alafu na huyu nani huyu? Nani huyu? Ulimtaja pale mwanzo nani huyu? Mpanzi. Hao ndo wananipaga wasiwasi sana.
Wanakutia pressure.
Wananitia pressure ukiwa tunacheza nao. Kwa hiyo mimi nataka yani leo waende wakafungwe, wafungwe kibabe.
Uwanjani unaenda
Uwanjani mimi sitokwenda. Mimi nataka nikae hapa kwenye TV niwaangalie.
tena, unataka ukae mbele.
Mbele kabisa niwaone leo wanavyokanyagwa.
Mama wa timu yako ya Yanga unaiamini sana.
Timu yangu mimi naiamini na wachezaji wangu wote nawaamini na wako vizuri. Kila mchezaji yuko vizuri na kila mchezaji wa Yanga akipata mpira anafunga. Hamna kusema eti anafunga Mkwala wala nani. Yaani wa Yanga akipata Pacome anafunga, akipata Aziz Ki anafunga, akipata nani huyu Nasri anafunga. Hamna wa kuchagua eti fulani ndo anayefunga. Yoyote anayopata mpira anafunga. Kwa hiyo nawaamini.
Wachezaji gani wa Yanga ambao unawapenda sana?
Mimi wachezaji wa Yanga ambao nawapenda sana, yani karibu hata wote. Mimi nawapenda. Nao wanacheza vizuri mpira. Nao wako vizuri.
Kwa hiyo timu yako ya Yanga unaiamini vibaya mno.
Yaani naiamini vibaya, yani naiamini asilimia.
Kama zote.
Naiamini kama zote naiamini. Na hawezi wakafungwa.
Kwa hiyo unaombea watani wako wafungwe na warudi wameloa.
Yaani naombea wafungwe wakanyage kanyage hadi waone aibu hata kurudi, waishie huko arudi mmoja baada mwingine.
Warudi kila mtu na njia yake.
Kila mtu na njia yake, ninaamua wanaomba wakakanyagwe vizuri. Na leo mimi hapa sitokula mpaka nione mpira Yanga unachezwa. Nipo hapa.
Auli leo
Leo sili, maana wamezidi nyodo.
unasubiria mpira unacheza saa 10.
Mpira unachezwa saa 10, mimi nipo hapa, sinafanya biashara hapa, mimi nipo hapa. Nasubiria mpira ukichezwa na mimi naenda kuangalia. Nataka ni leo wafungwe wakanyagwe, wafungwe kinyama leo.
Sasa nani Simba wakifunga si ndio Tanzania nzima? Kwa sababu wale wanaokuja wale ni wachezaji wa nje.
Hata kama wakiwa Tanzania ni nzima, wale Simba akifungwa manufaa anapata Simba, haipati Yanga wala Azamu. Manufaa anapata Simba.
Na wewe hutaki hiyo.
Mimi sitaki, mimi nataka wakanyagwe watoke. Wao wanacheka sisi tumetoka na wao watoke.
Iwe ngoma draw.
Iwe ngoma ya drone, tuachie wenye mpira huko.
Kwa kina nani?
Tuachie huko Arabuni huko wanajua wanakojua kucheza Waarabu. Yaani huko wa Tanzania situbaki kama tulivyo.
Unawaambia nini washabiki wenzako wa Yanga sasa? Neno la mwisho.
Washabiki wa Yanga nawaambia wakae leo wasubiri kuangalia hawa maboya leo wanakanyagwa.
Wanapigwa leo.
Leo wanapigwa kinyama leo.
Jamani, huyo ni mshabiki wa Yanga. Mshabiki wa Yanga hana tabu, anasubiri wapigwe. Yaani yeye hana pressure. Hizo sio shida zake.
Sio shida zangu. Mimi nasubiri maboya wakanyage kisawa sawa. Mpaka kirudi waishie mfenesini arudi mmoja mmoja.
Kila mtu na nani yake.
Na njia yake. Ndio wavulie huko huko.
Jezi wavue.
Si wana vitambi wa.
Tunaendelea na kipindi jamani. Bado niko hapo kwenye tawi la Yanga. Tunaendelea na kipindi chetu.
Kuja nini jamani hapa?
Habari yako baba?
Nashukuru sijambo.
Shikamoo.
Mapema za majukumu.
Kwema, mzima? Nzuri. Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Si kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Kasim Suedi, natokea Magole. Magole.
wilaya ya Ilala.
Sawa. Kasim Swedi, hapa nipo kwenye tawi la Yanga.
Ndio.
Ehe, na wewe unaonekana ni mshabiki wa Yanga.
Ni kweli.
Watani wako leo wanaenda kucheza.
Ndio.
Ehe, unawaombea nini watani wako kwamba mechi iliyopita walifungwa? Je, kwa mechi hii unawaombea dua gani?
Yaani kwa msingi Simba na Yanga siku zote hatuombeani heri. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo ninachoomba watolewe.
Lakini sasa wakifunga Simba ina maana ni taifa kwa ujumla. Ehe. Sasa kwa nini unaombea watolewe?
Sawa, ni taifa, lakini faida inapatikana kwa upande mmoja, sio Yanga. Faida inakuwa kwa Simba, sio Yanga.
Kwa hiyo unaombea watolewe.
Naombea watolewe kwa 90%.
Wasifunge hata goli moja.
Hata goli moja wasishinde.
Ikiwezekana wafungwe.
Wafungwe tu.
Kwa hiyo wakifungwa wewe roho yako italizika.
Sana sana.
Utaenda uwanjani?
Uwanjani nilikuwa na nia niende, lakini kutokana na majukumu sitawahi. Maana mimi kikweli kuchagua mechi sio rahisi. Mechi yoyote mimi huwa naenda uwanjani. Ila leo nitashindwa kutokana na majukumu.
Kwa wachezaji wa Simba unavyowaona uhodari wao, unahisi wako vizuri kwa kushinda leo?
Wakipambana wana uwezo wa kushinda. Sawa. Uwezo wa kushinda wanao. Lakini siwezi kuwapa 90%. Maana wale shindana nao wanataka wasonge mbele. Kwa hiyo kuwapa 90% Simba itakuwa inaongea. Ila wapambane. Wakishinda heri yao.
Katika wachezaji wa Simba ambao unawaona yani wako vizuri, yani kuna mchezaji ambaye wewe unaweza kaa wewe ni Yanga, lakini kuna mchezaji ambaye yuko pale Simba unaona kabisa huyu akikamataga mpira au hata wewe mwenyewe pia roho inakudunda, ni mchezaji gani?
Acha maneno we. Acha maneno.
Yaani kwa kifupi, nani Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini hana utulivu mbele ya goli. Lakini ni mchezaji mzuri. Lakini kwa mimi akicheza na Yanga siwezi kumhofia.
Hasa ukimweka na mchezaji gani wa Yanga?
Nani Mpanzu? Yaani wakicheza pamoja na wachezaji wa Yanga. Pale najua yeye ni winga. Kama ni winga akicheza pale na kina Dube anaweza kuleta nani? Anaweza kuleta ufanisi mbele ya kina Dube.
Unawaambia mashabiki wa Simba, unawaambia neno gani? Kwa sababu leo wako hai hai leo. Yaani leo wako sijui nisemeje. Unawaambiaje?
Yaani mashabiki wa Simba make tayari wameshakuwa na moyo kwamba leo tunashinda. Sio kimpira. Tayari wameshapewa imani nje ya uwanja. Kwa hiyo wanajipa 90% kwamba leo ushindi upo. Sasa kikija kutokea kibaya, inabidi wakubali matokeo.
Kwamba ndio ishatokea mpira unaweza ukashinda au ukashindwa ama mkatoka draw, si ndo maana yake?
Ndio.
Kwa hiyo inabidi wakubaliane.
Wakubali matokeo. Yaani wasilazimishe vitu ambavyo viko chini ya uwezo wao.
Lakini wewe matokeo gani ambayo yatapatikana ambayo yatakufurahisha zaidi?
Kama nilivyoongea awali kwamba matokeo ya kufungwa Simba mimi nitayafurahia zaidi
Roho yako itakuwa nyeupe
sana.
Asante sana.
Haya.
Jamani, hapa ni kwenye tawi la Yanga. Huyu ni shabiki wa Yanga. Anakwambia yeye Simba ikifungwa, yani roho yake itakuwa nyeupe leo. Yani ikiwezekana wafungwa hata mabao 20, yani yeye hana tabu kuhusu hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu jamani. Bado niko hapa kwenye tawi la Yanga.